Wa usalama wao, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amethibitisha wizara yake imejipanga vilivyo kwa mitihani ya kitaifa ambayo itaanza rasmi siku ya Jumatatu. Kipsang akizungumza katika shule ya msingi ya St George's hapa jijini Nairobi, ametoa hakikisho kuwa kila hatua imechukuliwa kupunguza visa vya wizi wa mitihani.
Alipowasili katika shule ya msingi ya St George's mjini Nairobi, katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Belio Kipsang alikuwa yu tayari kueleza mikakati ambayo wizara yake imeweka ili kufanikisha mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Na kabla ya hotuba yake, Katibu Kipsang alikagua madarasa ya shule ya msingi ya St George's. Na baada ya shughuli hiyo, Katibu Kipsang aliandamana na wadau mbalimbali watakaoshirikiana wakati wa mitihani. Aliwahutubia watahiniwa wa shule hiyo na kuwatakia ufanisi katika mitihani yao. Wakati huo huo, alitoa taarifa kuwa mitihani yote i tayari kwa ajili ya watahiniwa. Ili kukabiliana na udanganyifu, tayari wizara hii imeongeza vifaa vitakavyotumika kuhifadhi karatasi za mitihani, huku wasimamizi wa mitihani hiyo wakihitajika kuchukua mitihani mara mbili kwa siku, kinyume na ilivyokuwa hapo awali.
I would want to assure the country that we've already put everything that is there to ensure that the integrity of our examination, both locally and internationally, is respected. So our word is that we are prepared all the way from opening the containers on Monday, and I can tell you it will be a whole government approach. You will see so many of us, our seniors, the cabinet secretaries, my colleagues, the PSS, and the entire government.
Aidha, Katibu Kipsang ameongeza kuwa wizara yake itahakikisha kuwa wanafunzi wote nchini wanakalia mitihani hiyo kama ilivyoratibiwa.
Issues of rain and the mapping that we have done. Already we know we have a few places where there is enhanced rains, and therefore we may need to enhance our logistics arrangement. But I would want to assure you that as government we have put in place all that which is needed.
Wizara ya Elimu vilevile imeongeza idadi ya vituo vya kusahihisha mitihani na idadi ya wasimamizi wa mitihani hiyo, huku walimu watakaoshiriki katika mitihani hiyo wakipewa onyo dhidi ya udanganyifu.
So that we are collecting this examination twice is trying to deal with some of the challenges that were there, not only in last year's examination, but in the examinations that we have been doing in the years before. The early exposure question, because that has been our biggest challenge. And one of the ways that we think we shall address it this year is when the exam is picked twice. Because the challenge that we had, the examination was picked at 6 in the morning. Sometimes it would stay with the teachers and our security teams, but once in a while there were lapses, and sometimes some of these papers would be exposed early.
Zaidi ya watahiniwa milioni 3.5 nchini wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo, huku milioni 1.4 wakiwa watahiniwa wa KCPE, milioni 1.2 KPSEA, milioni 1.2 KPSEA na 903,260 wakiwa watahiniwa wa KCSE. Mitihani hiyo ilianza tarehe 30 ya mwezi Oktoba na inatarajiwa kukamilika tarehe 24 ya mwezi Novemba, huku ikiwa mara ya mwisho kwa mitihani ya KCPE kufanyika nchini. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Wizara ya Elimu Belio Kipsang amedokeza kuwa wizara yake.